One
Ile ingekuwa ni hasara.
Biashara 101 KP pamoja na wenzako kimya kidogo.
Ah, burudani sana.
Sawa.
Nakaribisha Isa Masudi, eh?
Isa Masudi.
Tupo naye hapa.
Yes, Airtel wanakuambia nunua na ufurahie Airtel 4G Pocket Wi-Fi inayokupa kasi ya 4G kwenye simu za 3G.
Yeah.
Nafikiri KP ulituelezea vizuri sana, ambapo Airtel Pocket Wi-Fi inakuja na ofa ya 40 GB, yani GB 40, msije mkashangaa, na ina thamani ya shilingi 30,000 na hii unaipata kwa mwezi mzima.
Yes.
Kifaa hiki kinapatikana kwenye maduka yote ya Airtel na Airtel Money branch zote, unaweza ukaing'oa kwa shilingi 75,000 tu. Airtel, the smartphone network.
The Smartphone Network.
Haya, Isa, tuko na Mheshimiwa Waziri hapa.
Yeah, naambia Masudi. Naam.
Kwenye biashara anaingia vipi?
Of course kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamichezo na ni mpenzi sana wa mchezo na ni kiongozi of course kwenye michezo vile vile. Kama Mheshimiwa Waziri, kama hujui mimi ni mweka hazina wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam.
Aha.
DRFA pale. Yes.
Hongera sana, mdau mkubwa sana wizara yangu.
Sana.
Ya, labda katika kuiconnect swala zima la michezo na swala zima la biashara, kwa ufupi tu ni kwamba wote tunajua michezo sasa hivi imekuwa ni moja ya sekta muhimu sana katika chumi za nchi mbalimbali, si ndio? Nafikiri kwa mfano kama vile Uingereza, nafikiri michezo ni sekta ya pili inachangia kwenye GDP ile ya taifa hii. Umeona? Kwa maana ya vile vyanzo vyote, kodi na nini na vitu kama hivyo. Labda tukija kwetu, sisi kwetu kidogo tunaonekana kama bado kidogo kwenye hilo eneo. Kwa maana ya michezo kuonekana kwamba ni yani bado hatujaibeba ile dhana nzima ya professional. Yani kwamba michezo ni tunasema ni nini? Professionalism ni nini?
Taaluma hiyo.
Taaluma.
Taaluma.
Taaluma. Ushaelewa? Yani kutambua rasmi mchezo kama ni sehemu ya biashara. Umeona? Ya, sasa katika hilo sijui kama wizara, Mheshimiwa Waziri, katika mwendelezo, of course wamepita mawaziri mbalimbali kwenye wizara. Sasa kwake yeye kwa sababu ndo ameingia sasa hivi. Wao sijui wamelitengenezea mikakati gani kwa maana iwe ni miongoni mwa sekta, kwa sababu kuna watu wengi sana kwenye michezo na sio mpira tu. Yaani michezo almost yote. Sasa hivi umeona na sanaa.
Hata sanaa kwa ujumla wake. Unajua
Yaani ilete pato kwenye taifa.
kuongezea
Alafu lile pato lirudi. Si umeelewa? Yaani lirudi sasa katika ujenzi wa hizo sekta tena. Sasa hivi inaonekana kama pato likija kama linazama hivi. Huku alirudi.
Ngoja niwadonolee kidogo, maana tunatumia neno kudonoa hapa.
Ehe. Ehe, tuna dadi safu tunadonoa.
Ehe, sasa ngoja niwadonolee kidogo hapa.
Sawa sawa.
Nimetoa kwenye moja ya hotuba nilizozitoa huko kwenye mikutano. Hapa ninasema hivi, michezo ni ajira kubwa duniani. Nasi lazima tuhakikishe kuwa vijana wetu wanaitumia michezo katika kupata ajira hiyo. Tuibue vipaji na tuviendeleze ili nchi yetu iwe na mafanikio tunayotarajia. Sasa naenda kwenye takwimu.
Sawa sawa.
Kwa takwimu za sasa, wachezaji wa kulipwa waliopo nje ya nchi soka
Yaani Watanzania ambao wako nje.
ni 22.
22. Okay.
Au ina maana wanalipwa fedha za kigeni.
Ya kigeni.
Au ina maana tumetengeneza ajira vipaji ambavyo tumeexport au
Ndio.
Sawa sawa.
22. Basketball wako 16.
Okay.
Volleyball tunao watatu.
Okay.
Na ngumi mmoja ambayo yuko nje, ngumi za kulipwa. Hatujaweka wa ndani ambao wanacheza soka kulipwa, basketball, ngumi na kadhalika.
Sawa sawa.
Katika kuendana na kasi hii tunapaswa kuwapa elimu ya kutosha vijana wetu waweze kuwa na uelewa mpana wa michezo na kuitumia kama manufaa yao na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo michezo sasa hivi ni biashara, na nimependa sana linkage ya huyu anataka kuzungumzia biashara, lakini tuna linki vipi na wizara yangu?
Ni kweli kabisa.
Sisi sasa hivi iwe ni sanaa iwe ni michezo, na pengine background yangu ya mambo ya economics finance kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, sasa kuja huku nimekuja na huo mtizamo. Hata kuna mahali nishasema kwamba kiwanda cha msanii ni kichwa chake mwenyewe.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo huo ndio mtizamo wa serikali. Tunataka sekta ya michezo, sekta ya sanaa iwe ni fursa ya kibiashara, na tunaita wawekezaji wawekeze kwenye tasnia hizi, watusaidie Viendane na jitihada za serikali za kujenga uchumi wa viwanda. Ni uwekezaji kama uwekezaji mwingine na unalipa.
Yeah. Nafikiri hapo kuna uwekezaji hapo. Nafikiri kama sio mwaka juzi basi ni mwaka jana. Kagame amejenga ile Arena.
Arena.
Ndio.
Yes. Mimi nafikiri tuna haja ya kufika huko sasa hivi. Tunahitaji hiyo kitu sana kwa sababu
Sisi tuko mipango tunayo na tunapanga kujenga Sports Arena Dodoma ambayo itakuwa ni multipurpose na tumeita jina la Sports Arena Changamani kwa maana mambo mengi yanaweza yakafanyika ya sanaa, michezo.
Okay.
Tena naomba uniruhusu hapo nisome message ya rais wa TBF Phares Magesa ulipozungumzia swala la ujenzi uwanja na
Ndio.
Wa arena.
nini. Anasema tumuulize Mheshimiwa Waziri, marekebisho ya uwanja wa ndani wa taifa yatakamilika lini? Kwa sisi wana kikapu, huo ndio uwanja pekee nchini uliopitishwa na FIBA kwa mashindano ya kimataifa. Awali tuliambiwa ungekamilika by December 2020, yani mwaka jana, na leo ni Januari, na inaonekana kuna kusuasua kwa mkandarasi. Je, kuna hatua gani zinachukuliwa kuhakikisha mkandarasi anamaliza kazi ili tuendelee kucheza kikapu? Pili, uwanja mkubwa wa ndani unaotarajiwa kujengwa utaanza lini? Wenzetu wa soka wana viwanja kadhaa, sisi kikapu hatuna hata mmoja wenye hadhi ya kimataifa. Phares Magesa ameuliza hilo.
Kwanza nampongeza Phares Magesa kwa jitihada zake za kukuza mpira kapu nchini.
Kikapu eh?
Ya jamaa anapambania sana kikapu.
Nampongeza sana. Na nimwahidi wizara tutakuwa naye katika kuhakikisha maendeleo ya basketball hapa nchini yanakuwa. Hizo details alizoziomba nimwahakikishie baada ya kipindi hiki nitafuatilia kufahamu nini kinachelewesha kukamilika kwa ujenzi huo, na nimwahakikishie kwa umuhimu na msukumo mpya ambao tumekuja nao kwenye hii wizara, hatutachelewa katika kukamilisha viwanja hivyo. Tunataka kuona kasi na jitihada kubwa ambayo tumeanza nayo kwenye soka tunaipeleka kwenye basketball, tunaipeleka kwenye riadha, tunaipeleka kwenye
Ndio.
Na michezo mingine.
volleyball na michezo ya kina mama, hata ngumi. Mimi mwenyewe boxer hapa.
Kwa hiyo anytime tunachukua.
Mimi boxer,
Unaweza ukachukua pakati muda wote.
mimi mieleka ile ya Steven Seagal ile. Ile nimecheza nani US. Kickboxing nilikuwa na training na kina Joe hapo Kawe hapo sio mbali. Sawa? Na kipindi kile Oilcom wakati bado gym ipo pale.
Yeah.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Emmanuel Shija, yeye anacheza kickboxing ya Muay Thai ya Thailand. Unaona?
Mheshimiwa, tukupe game ya kirafiki na Mwakinyo?
Labda mheshimiwa, katika hilo kwa haraka haraka mawili ya mwisho.
Mimi amacha.
La kwanza, ili sijui utalifanyaje kwa sababu limekaa kisera zaidi na nategemea labda kwenye bajeti yako ya mwaka huu ningeomba uliingize.
Ndio.
Moja ya changamoto ambayo tunayo sisi katika swala zima la hii, tumesema tuifanye michezo iwe biashara, kwa maana ilete fedha kwa watu binafsi, lakini kwa serikali vile vile.
Ndio.
Lakini lazima tutengeneze mazingira ya kuwavutia watu kuwekeza, si ndio?
Ndio.
Kwa mfano katika miundombinu, hebu liangalie kwenye swala la kodi katika miundombinu. Kwa mfano nyasi bandia hizi ya kuweka kwenye viwanja vimekuwa na kodi kubwa sana. Ni cheap kule kununua kutoka nje, lakini ukishaingiza hapa ina kodi kweli kweli, kodi kubwa na payback period yake.
Ndio. Inakuwa gharama.
Na mwingine analeta kwa ajili ya academy tu ya watoto, labda mwingine kwa ajili ya shule tu, wala haimuingizii fedha. Lakini ile, hebu tuiangalie hiyo moja. Lakini pili, kwenye swala la mfuko wa maendeleo ya michezo, ule mfuko, kwa sababu kwa mfano hizi timu za taifa kimsingi ni mali ya serikali, timu za taifa. Kwa sababu timu ya taifa ni mali ya serikali, ina maana serikali inatakiwa wazisaidie sana hizi timu za taifa.
Sawa sawa.
Hivi vyama vya michezo vinakuwa kama vile tu ni walezi, umeona, na washika mkono wa kupeleka kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Sasa tumeliangaliaje? Kwa sababu kuna kipindi kuna mheshimiwa mmoja bungeni alishawahi kutoa hoja ya kusema kwamba kwenye hizi kampuni za kubahatisha tuwe tuna chopu kiasi fulani tuweke pale kisheria kabisa, iwe inaenda kwenye mfuko huu wa michezo kwa ajili ya kusaidia hizi timu za taifa.
Nimekuelewa vizuri.
Ya, hili nao limekaaje?
Kwa hiyo
Naomba wakati unalijibu hilo, maanake tumebaki na dakika kama Mbili tu.
Mm.
Malizia na Serengeti Festival ambayo inakwenda kufanyika Dodoma.
Dodoma ya.
Okay.
Utaizungumzia hii.
Kwa ufupi, tayari nina majadiliano na Wizara ya Fedha na Mipango kuhusu ombi letu kama wizara kwa niaba ya wadau kupata exemption kwenye vifaa vya michezo.
Sawa sawa.
Okay.
Mm.
Sawa sawa.
Kwa hilo jambo tayari tunalifanyia kazi, na kama mnavyojua mchakato wake unahitaji majadiliano, lakini hoja sisi kama wizara kwa niaba ya wadau
Ni kweli.
Mm.
tayari tumeshaipeleka Wizara ya Fedha na Mipango ili kusaidia kuchochea michezo na vifaa vyake kuwa vya bei nafuu.
Ishaenda. Safi. Safi.
Lakini jambo lingine ambalo umelizungumza, Sports Development Fund.
La Sports Development Fund.
Zamani kulikuwa kuna National Lottery ikafa,
Sawa sawa.
Mm.
tumeirudisha.
Okay.
Tunachofanya sasa hivi ni kutafuta mwendesha hiyo National Lottery, na jukumu hili liko Wizara ya Fedha na Mipango, wanatangaza kupata mwendesha hiyo National Lottery.
Mm.
Mimi nafikiri mwendeshaji kaishafika.
Mm. Ashapatikana.
Huyu ameweza hiyo, wala haina shida.
Hiyo ndugu zangu,
Usizunguke sana.
Ashapatikana.
kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo zitaanza kuingia mabilioni.
Mm. Mm.
Ukiweka kuna kampuni 22 kama sikosei kwenye sports betting, na penyewe tunaangalia utaratibu wa kuwa tunatoa
Naam.
Mm.
kiasi kwenda kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo.
Okay.
Hiyo ndiyo namna nzuri na endelevu ya kusaidia michezo nchini.
Mm.
Baada ya kuchukua bakuli unaenda kwa Joseph Kusaga changie, kwa KP changie.
Unaombaomba.
Mm.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo wizara tuna huo mkakati ambao huu mfuko utakuwa ni endelevu na utakuwa na accumulate fedha nyingi. Na kwa mtizamo huu, yani nikiangalia vijana wetu walivyocheza jana Taifa Stars, ukiwa una fedha za kuwasupport wakafanya mazoezi vizuri, wakala
Wamejitahidi sana.
Of course utashinda.
vizuri, tutaenda kwenye viwango vya kimataifa kabisa kwenye michezo mbalimbali.
Sawa sawa. Malizia Serengeti Music Festival.
Mm.
Nitumie nafasi hii, kama mnavyojua sisi wizara tuna jukumu la kulea vipaji kwenye Bongo Flava.
Ndio.
Wapo wasanii wa zamani ambao walianzisha Bongo Flava wakatengeneza msingi wa hawa wapya kutumia hiyo platform kuwa wasanii wakubwa ambao tunawafahamu.
Mm.
Kwa hiyo wizara tumeanzisha utaratibu wa kuandaa tamasha ambazo tunatafuta wakongwe wa zamani na wapya wote wanapata stage na kuperform na kutoa burudani.
Mm.
Okay.
Tulifanyia hapa Dar es Salaam, katokea bahati mbaya mvua ikanyesha sana, mahudhurio hayakuwa mazuri, lakini tunajua Watanzania wanapenda sana tamasha hili.
Mm.
Kwa hiyo Serengeti Festival tarehe 6 mwezi wa pili tuko uwanja wa Jamhuri Dodoma. Wabunge, inafanyika kipindi cha bunge, kwa wabunge wako excited na tamasha hili.
Ndio.
Kwa hiyo nipende kuwakaribisha Watanzania mtakao kuwa Dodoma na Clouds, tunawashukuru sana, mmekuwa wadau wa kutusaidia kutengeneza hizi tamasha.
Mm.
Ni platform za wasanii wetu kuonyesha walichonacho kwa Watanzania, lakini hata wengine wanaowatizama maeneo mbalimbali ya dunia. Kwa hiyo tunawashukuru Clouds Group kwa kuwa na sisi, na ninaamini hata Dodoma tutakuwa wote, na nimesikia
Tutakuwa pamoja.
Atakuwa fresh.
Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wana Dodoma na Watanzania, tufanye kazi lakini pia tuburudike, na wizara hii kazi yake ni kuburudisha Watanzania ili msipate msongo wa mawazo.
Mm.
Mfanye na mazoezi.
Kwa niaba ya Team Power Breakfast, Mheshimiwa Waziri, nichukue nafasi hii kukushukuru sana.
Yeah. Mm.
Najua tunaweza tukazungumza kutwa nzima.
Mm. Ah, kabisa.
Ndio.
Na maswali ni mengi sana.
Mambo yanayohusu nchi yetu
Mm.
Zaituni,
yako mengi sana na watu wanaipenda nchi yao. Kwa hiyo tukipata nafasi wakati mwingine tena, weka milango wazi tuweze kukutumia zaidi kwa
Mm.
Hamna shida.
ajili ya kujua vitu vingi sana.
Hapa Clouds ni nyumbani, nimeanza na nyinyi toka enzie
Miaka mingi.
Miaka mingi sana.
Mm.
ulikoanzia kule.
Wapi bwana wewe?
Toka, ile swali ulionipiga wakati naingia hapa miaka hiyo. Kwa nyinyi ni wanafamilia kabisa.
Tangu wakati mimi niko mdogo.
Tangu huko kitaa huko vurugu nyingi nini?
Unajua mheshimiwa, mimi nimeshtuka ulivyoingia ukasema kaka Masudi, nikasema kumbe huyu sio mwenzetu.
Bana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante.
Karibu tena, najua una tour nyingine ambayo tunaendelea na mkurugenzi hapa Bwana Joseph Kusaga. Wasalimie watu bana.
Mm.
Mimi sana sana nitakuwa zaidi kwenye ngumi.
Mm.
Kwenye ngumi.
Kwenye ngumi.
Sio mieleka.
Nilisema hapana, nilisema nijaribu kusaidia vijana kwa sababu najua Mitaani kuna vijana wanapiga ngumi kweli kweli, lakini hawapati platform za kuweza kufanya.
Ni kweli, nanyosha mkono.
Na hiyo nitakuomba na wewe vile vile uwe mlezi wa kitu hicho.
Hiyo naita vitasa.
Sisi tunataka kwenda mitaani sasa kutengeneza gym Temeke, Kinondoni, unaona.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunategemea sana sisi kuvifanya.
Shukrani. Hili game inakuja sasa hivi.
Tuko pamoja.
Mimi nakutajia namba ya Sky City Mall ambako kuna ofa miezi 3, ukienda kukodi pale bure, hulipi.